Kiroho, na leo ikiwa ni kipindi cha sita katika mwendelezo wa vipindi ambavyo tumekuwa tukitembea navyo, na kama ni mara ya kwanza unakutana na somo hili, basi angalia kwenye chaneli yetu ya JCC Victory Center Kibaha kwa ajili ya kupata mtiririko mzima kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na hatimaye hii sehemu ya sita. Na sehemu ya tano tulijifunza kwa habari ya makala ya vita. Kipindi kilichopita tulijifunza kwa habari ya makala ya vita, na leo tunaingia mahali pengine tena baada ya kuzungumza kwa kina vizuri kabisa kuhusiana na habari ya makala ya vita. Na tulizungumza ya kwamba makala ya vita, tunapozungumza kwa habari ya makala ya vita tunamaanisha ni wakala wenye maelekezo kuhusu vita husika, lakini ndani yake inakuwa imebeba vitu vikuu vifuatavyo vitatu. Kitu cha kwanza inakuwa ni sababu ya kuingia kwenye hiyo vita, lakini kitu cha pili ni adui. Huyo adui wako ambaye unapigana naye ni lazima mfahamu ni nani kutokea kwenye hiyo makala ya vita. Lakini kitu cha tatu kutokea kwenye makala ya vita ni malengo ya hiyo vita yenyewe, ili kusudi uweze kujua kwa nini unapigana hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa leo tunaingia kuangalia vita vya kiroho vilivyowahi kupigana. Vita vya kiroho vilivyowahi kupigana. Na kutokea kwenye kujifunza na kuona baadhi ya vita vya kiroho vilivyowahi kupigana, kuna kitu tutajifunza kutokea hapo. Ni kama vile ambavyo unapohitaji kufanya kitu fulani, lakini kuna wengine ambao wamewahi kukifanya hicho kitu na wakapata matokeo chanya na wakafanikiwa kwenye hicho kitu, utatafuta taarifa zao au utawaona ana kwa ana ili kusudi uweze kupata taarifa kuhusiana na hicho kitu ambacho wewe unataka kukifanya, lakini kuna wenzako waliwahi kukifanya na wakapata matokeo mazuri. Na ndivyo hivyo ilivyo katika masuala mazima ya vita. Tukajifunze na kuona baadhi ya vita ambavyo viliwahi kupigana na vikawa na matokeo chanya, na kutokea hapo na sisi tupate maarifa na hekima ya kutosha dhidi ya masuala mazima ya vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kama vile ambavyo tunaona kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 ya kwamba swala la maarifa ni muhimu sana, na kutokana na kukosa maarifa yaliyo sahihi watu wengi wanaangamizwa kutokana na kukosa maarifa. Kwa hiyo kutokea kwenye historia, kwenye mifano ambayo ni vita vya kiroho vilivyowahi kupiganwa kabla, na sisi tuweze kupata maarifa na taarifa zilizo sahihi dhidi ya vita vya kiroho. Okay, vita ambavyo ni vya kiroho vilivyowahi kupiganwa ni vingi sana, lakini baadhi vimeandikwa kwenye Biblia. Na kwenye Biblia hatutavisoma vyote, na badala yake tutajaribu kupitia tu baadhi ambavyo tutajifunza kutokea kwenye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Na moja kati ya vita ambavyo viliwahi kupiganwa na vimeandikwa kwenye Biblia, na kutokea hapo na sisi tutajifunza, ni vita ambayo tunaikuta kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 13 mstari wa 14 mpaka wa 19. Wafalme sura ya 13 mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 19. Tunaona kuna vita ambayo iliwahi kupiganwa, na hii vita ilipiganwa kuanzia rohoni, kama tunavyojifunza ya kwamba mambo yaliyo mengi tunayaona yakitokea katika mwili, katika damu na nyama, yameanzia katika ulimwengu wa roho. Na tunaona katika vita hii ambayo ilihusisha kwa namna ya macho ni vita dhidi ya jeshi fulani na jeshi jingine, lakini hivyo vita vilianzia kupiganwa rohoni na hatimaye tunakuja kuona matokeo. Kama vile ambavyo sasa hivi kuna uchaguzi 2025 huyu kuna uchaguzi, kuna watu tayari wameshashinda uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia kwenye kura za maoni kule ambao waliopita, kuna namna walishinda tayari kabla hata kuingia kwenye kura zenyewe. Kwa nini? Wana maarifa ya kwamba ili kusudi waweze kupata ushindi kwenye huo uchaguzi, kuna ulimwengu wa roho ambao unatakiwa upewe nafasi yake ili kusudi huyu mtu aingie katika nafasi. Sasa aidha anatafuta kwa namna nyingine ya mganga, mchawi au kwa namna yoyote, lakini wote huo ni ulimwengu wa roho. Sasa huyo mtu ana maarifa ya ufahamu ya kwamba mambo ya mwilini yanaanzia rohoni, ila tu ameenda mahali ambapo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ambaye unaipajua mahali palipo sahihi, unatakiwa upajue vizuri ili kusudi uweze kupatumia na upate matokeo. Hapa tunaona ilikuwa ni vita kati ya taifa la Israeli na jeshi lingine ambalo ni Asiri. Na wakati huo, kwa miaka hiyo, mfalme aliyekuwepo mamlakani, madarakani katika taifa la Israeli aliitwa Mfalme Yoashi. Na Mfalme Yoashi alifahamu kabisa ya kwamba masuala haya ya vita ambayo tumekuwa tukipigana mara zote, kuna ulimwengu wa roho ambao unaochukua nafasi na kufanya matokeo haya ambayo tunayaona katika ulimwengu wa damu na nyama. Na akachukua hatua, akamtafuta mtu mwenye ufahamu juu ya haya masuala ya kiroho na akamshirikisha hili jambo, na huyu mtu akamwelekeza namna ya kupigana rohoni kabla ya kwenda vitani. Na baada ya kufanya kile ambacho huyu mtumishi wa Mungu mwenye ufahamu wa masuala ya kiroho kumwelekeza, alifanya na akaenda akapata matokeo. Lakini kuna namna fulani alikosea katika kutengeneza matokeo katika ulimwengu wa roho, na akapata matokeo nusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkurugenzi wanaume upo?
Nipo baba.
Twende mahali hapo. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 14 mpaka mstari wa 19. Wafalme wa Pili, sorry, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili. Umefika? Twende.
Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Naye Yehoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamlilia mbele yake akasema, Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale. Naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu. Maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga chini mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia, akasema, angalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza. Bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali hapa kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Mahali hapa kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Ukiangalia Ukianzia pale mstari wa 15, baada ya mfalme Yoashi kukutana na Elisha, Elisha alimpatia maelekezo. Na ukisoma kuanzia mstari wa 15 pale, maandiko yanasema Elisha akamwambia, twaa uta na mishale, naye akatwaa uta na mishale. Bwana Yesu asifiwe. 16, akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta, naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa tunaona mfalme Yoashi ameenda kwa Elisha, lakini Elisha ana maarifa ya namna ya kufanya katika ulimwengu wa roho ili kusudi jeshi la Israeli liweze kupata matokeo. Na alichokifanya Elisha hakuchukua mshale na kufanya kile ambacho tunakifanya. Hapana, alimwelekeza mfalme Yoashi mwenyewe, chukua uta, akachukua uta, chukua mshale, akachukua mshale. Elisha alichokifanya aliweka mkono juu ya mkono wa mfalme Yoashi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana mara zote mimi nakuelekeza mtu ambaye unamsaidia katika namna ya maelekezo ya jinsi ya kutoka kwenye changamoto ya vita alionayo, usiingie mwenyewe kupigana kama muhusika yeye mwenyewe hayuko tayari. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaona hapa Elisha maarifa alikuwa nayo, lakini hakuchukua uta na mshale kupiga yeye mwenyewe, hapana, kwa sababu hivi vita vinamhusu mfalme Yehoashi. Na Elisha anachokifanya ni kumpatia maelekezo namna ya kupigana rohoni ili kusudi apate matokeo katika ulimwengu wa mwili. Na Elisha alichokifanya alimsaidia kumpatia maelekezo na namna ya kufanya, lakini aliyepiga ni mfalme Yehoashi mwenyewe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa leo hii tunachukulia kwamba mtu ambaye ana changamoto, wewe cha msingi ni kumwelekeza namna ya kutoka kwenye hiyo changamoto. Halo?
Amina.
Mtu mwenye changamoto, mtu mwenye vita ya kiroho, wewe unachotakiwa kufanya ni kumwelekeza namna ya kutoka kwenye hiyo vita ya kiroho. Ukisema uingie mwenyewe kwa hiyo vita ya kiroho, utapigana mwenyewe, wakati huo yeye mwenyewe hana habari. Utakula mifungo na mpaka utakongoroka, lakini mwenzio ambaye unamfungia anakula sausage, anakula viazi, anakula vitunguu asubuhi mpaka jioni, hana shida basi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni kufunga, mfunge naye.
Amina.
Kama ambavyo tunaona Elisha anaweka mikono juu ya mfalme Yoashi. Kwa hiyo kama ni kufunga, tufunge pamoja. Okay, inawezekana labda ni mtu ambaye ni mchanga kiroho, masuala ya mifungo si akafunga ngapi ngapi, ni mtihani kidogo. Okay, wewe umezoea kupiga mifungo ya kapu kadhaa, usimpeleke haraka. Sawa? Lakini namna ambapo wewe unafanya, kuna jinsi ambapo na yeye mwenyewe ahusike. Usiingie mwenyewe peke yako. Mwenye vita yuko pembeni amerelax. Hapo hakuna vita. Kuna mchezo wa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtu ambaye atahitaji msaada wako wa kiroho, mahali ambapo alipo kuna changamoto, muelekeze namna ya kufanya na umsaidie mkifanya naye kwa pamoja. Na ukiona mtu hayuko tayari, muache atakapokuwa tayari. Muache atakapokuwa tayari, utamwelekeza au utafanya naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakiona na kujifunza kwa mtumishi wa Mungu Elisha dhidi ya mfalme Yehoashi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, lakini kuna jambo lingine hapa ambalo tunaliona hapo. Kwa jambo la kwanza ambalo kujifunza, usipigane mwenyewe. Sasa hapa ni pale ambapo Wewe unahusika kama mwelekezi, tofauti na ile ambayo wewe mwenyewe ndiye muhusika wa hiyo vita. Naomba uelewe vizuri hapa. Hapa usipigane mwenyewe, usipigane mwenyewe, na badala yake pigana pamoja na mwenye vita husika, pamoja na muhusika mwenyewe. Fanya pamoja na muhusika mwenyewe. Kama hayuko tayari, mpendwa, utapigana na mwisho wa siku hakuna kitakachotokea. Utapigana na mwisho wa siku hakuna kitakachoonekana. Kwa nini? Mwenye vita mwenyewe hayuko tayari. Okay, ni hatua ya kwanza, msogeze mpaka mahali ambapo anaweza akajitambua. Kama ni kumwombea, muombee, ifike mahali yeye mwenyewe asimame katika nafasi yake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho tunajifunza katika vita hii ambayo mfalme Yoashi alipigana baada ya kupata ushauri na maelekezo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Lakini jambo la pili tunaliona hapa, mfalme Yehoashi alielekezwa jinsi ya kufanya, lakini alifanya mara chache kuliko vile ambavyo alitakiwa kufanya. Mfalme Yehoashi alipigana hivyo vita rohoni kwa udogo kuliko vile ambavyo alitakiwa kupigana ili kusudi apate ushindi wa moja kwa moja. Sasa hapa ukiendelea kusoma mstari wa 17, mstari wa 17 hapo, mstari wa 17 endelea kusema, akasema lifungue dirisha lililoelekea mashariki, akalifungua. Basi Elisha akasema piga, akapiga. Akasema mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapomwangamiza. 18 Akasema itwae mishale, akaitwaa, akampiga, akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga chini mara tatu, akaacha. Akapiga chini mara ngapi? Akapiga chini mara tatu. Akapiga chini mara tatu. Baada ya kupiga chini mara tatu, Elisha anamwambia kitu gani hapo? Baada ya kupiga chini ile mara tatu, mstari wa 19, yule mtu wa Mungu akamkasirikia, akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungalipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utapiga Shamu mara tatu tu. Sasa hapa unatakiwa kuweza kuelewa. Hapa wakati Elisha anamwelekeza mfalme Yoashi kwamba fanye hivi, hakumwambia afanye mara ngapi, hakumwambia piga mara tano, hakumwambia piga mara sita, lakini alimwambia piga. Kwa hiyo aliyekuwa na wajibu wa kwamba piga mara ngapi ni muhusika mwenyewe wa vita. Halo, ni kwa jinsi gani ambavyo huyu mtu ambaye ameingia vitani ameikamia hiyo vita, ni kwa jinsi gani ule mzigo wa kuweza kuchomoka kwenye hiyo vita anataka kutoka ndani.
Amen.
Hapa Elisha hajamwambia pige mara tano, hajamwambia pige mara sita, na wala hajamwambia pige mara tatu. Kwa hiyo kumbe hata angepiga mara moja, hajaelekezwa kwamba pige mara ngapi. Haleluya!
Amen.
Lakini baada ya kupiga mara tatu, Elisha anamkasirikia. Sasa anamkasirikia kwa kitu ambacho hajamwambia pige mara ngapi. Unaweza kuona kana kwamba mbona huyu mtumishi vipi tena? Wewe hujaniambia nipige mara tano, mimi nipiga mara tatu. Sasa unanikasirikia vipi tena? Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbe sababu au namna au idadi za kwamba pige mara ngapi ilitakiwa itoke kwa muhusika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa unaona mfalme Yoashi anapiga mara tatu, na baada ya kuingia kwenye vita vyenyewe alishinda mara ngapi? Na baada ya hapo mambo yakabadilika, mambo yakabadilika. Kwa hiyo alipata ushindi kwa sehemu, kama ambavyo alipata ushindi katika ulimwengu wa roho, na ndivyo ilivyo alivyoshinda katika ulimwengu wa mwili. Kwa nini? Kwa sababu hivi vita Vilivyokuja kuonekana katika ulimwengu wa mwili vilianzia rohoni. Kwa jinsi ambavyo alivyoshinda rohoni, na ndivyo hivyo alivyokuja kushinda mwilini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Okay. Tuna mifungo ambayo tumeshazoea. Mara nyingi tunafunga ya siku 3, ya siku 7, ya siku 21, mara chache ya siku 40, si ndio? Lakini hii ni kutokana na reference ambazo tunajifunza kwenye Biblia. Baadhi ya watu ambao wamewahi kufunga, wamefunga kwa siku ngapi? Ni vizuri kuweza kujifunza kutoka kwao na hata kuishi katika hizi, haina shida. Lakini inategemeana. Kuna ambaye alifunga mara 3 akapata matokeo, lakini kuna mwingine yale matokeo kuyapata ilitakiwa afunge mara 7 au kwa siku 7. Lakini kuna mwingine alitakiwa afunge siku 21, lakini mwingine siku 21 hazitoshi, anatakiwa aende siku 40, lakini mwingine siku 40 hazitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiishi kwa historia ya namna ambavyo umewahi kufunga au kwa namna ulivyowahi kuomba na ukapata majibu. Kuna vitu vingine ambavyo vinavyokuja kwa namna ya tofauti. Uzito, ukubwa wa vita unatofautiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hata namna ya kuweza kuchomoka hapo inatofautiana. Kwa hiyo hata namna ya kupiga mara ngapi, kama mfalme Yoashi alipopiga mara 3 ilikuwa haitoshi. Kwa hiyo itakiwa apige mara 5 au mara 6. Halo. Sasa wakumwambia apige mara 5 au mara 6 ni Roho wa Mungu ambaye amekuelekeza na kuamini uingie kwenye hiyo vita, akupatie namna ya kupiga mara ngapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Kwa hiyo hapa tunaona na kujifunza ya kwamba unapoingia kwenye vita kuna maandalizi, na ukubwa wa maandalizi unatofautiana kutokana na issue na ukubwa wa jambo ambalo liko mbele yako. Sasa kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye, ni mchungaji, yuko mahali ana huduma, na kuna mtu mmoja amekuwa naye pale kanisani kwake kwa muda wa miaka mingapi? Miaka 7. Lakini huyu mtu anazidi kuwa mbaya kadri siku zinavyozidi kwenda. Haleluya. Na huyu mtu ayuko virindi vya kuzimu. Unajua virindi vya kuzimu? Yaani yupo kwenye virindi vya kuzimu na ana makorokoro ambayo yameenda ndani kweli kweli, na anatumika kuharibu kanisa kweli kweli, na ameshaharibu vingi mpaka imefika mahali sasa, yani yule mchungaji, yule mtu asipokuja kanisani anasema yuko. Akija kanisani anajua hapa leo kuna kitu kimetokea. Imefika mahali yani yeye mwenyewe anatumika mpaka anajijua anatumika, na anasema yani kuna vitu ananifanya, halafu baadaye anakuja kusema nilifanya 1 2 3 ndio maana ikawa 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, kwa hiyo sasa huyu mtu namna ya kushughulika naye lazima upate maarifa ya kutosha na namna ya kumsaidia. Lakini kwanza yeye mwenyewe awe tayari kutoka mahali hapo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, wangapi wanapenda kupokea pesa? Neema, hutaki kupokea hela? Kwa ujumla kila mmoja anapenda kupokea pesa, si ndio? Aidha unafanya kazi utapokea pesa, unafanya biashara utapokea pesa. Mtu fulani atawiwa kitu fulani atakupatia pesa. Lakini sio kila pesa unayopewa ni pesa kwa maana ya pesa. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sio kila sadaka ambayo inatolewa kanisani ni sadaka kwa maana ya sadaka. Tunaelewana vizuri?
Sasa sikupeleke sana kurudisha. Kwa hiyo hapa tunajifunza mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ya kwamba kwenye vita, kama wewe unasimama kama mwelekezi au msaidizi wa mtu ambaye yuko vitani, using'ang'ane kuipigana hiyo vita mwenyewe kama mwenyewe hayuko tayari kushiriki kwenye hiyo vita. Hata kama ni mchanga, mueleweshe, ifike mahali omba naye, tembea naye, lakini baada ya kuelewa na kupata ufahamu asimame. Wewe ukiwa kama mwelekezi tu na kutembea naye katika kusogea vizuri, lakini kama hayuko tayari, na wewe endelea na mambo mengine. Lakini jambo la pili tumeona namna ya kujiandaa kuna tofautiana kutokana na aina ya vita na ukubwa wa vita yenyewe. Tunaona Esther alifunga kwa muda siku ngapi? Siku 3. Lakini zile siku 3 zilazimika ziwe za tatu kavu, si ndio? Tunaona kwa Danieli alifunga kwa siku ngapi? 21. Lakini 21 zile hazikuwa kavu. Kwa nini? Zilihitaji consistency, yani ule mwendelezo wa kudumu katika maombi mpaka hatua fulani. Tunaona Musa amepiga kavu 40. Kwa nini kavu 40 sio tatu? Kwa sababu ishu ambayo alitakiwa kuitengeneza ni ishu kubwa, ni jambo kubwa. Kwa hiyo kwa siku 3, 7, 21 hazikutoshi. Kwa hiyo wewe kwa vita ambayo kama ndio wewe mwenyewe unaingia, ni lazima uipime na kuona unatakiwa uzame katika ulimwengu wa roho kwa ukubwa gani. Ukipewa vikubwa utadaiwa vikubwa, na gharama ya kulipa itakuwa ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kama leo unataka utumishi fulani wa kiwango fulani, ni lazima gharama zake ziwe za kiwango hicho. Usitake utumishi mkubwa halafu gharama ulipe kisado. Haiwi hivyo. Kwa hiyo hapa tumejifunza na kuelewa vizuri na bayana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Sasa hapa tumeona mfano wa kwanza kati ya mifano mingi ambayo ipo kwenye Biblia ambayo tutaenda kuitazama. Huo ni mfano wa kwanza. Lakini mfano wa pili tunaopata kwenye kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 15. Kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 15. Kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 15. Kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 15. Hapa tunakutana na vita nyingine kati ya vita kubwa zilizowahi kutokea na tukaziona na tumejifunza mara nyingi kwenye Biblia, ni pamoja na hii hapa. Kama tunavyofahamu, Yoshua alipewa mikoba, alipewa nafasi baada ya Musa kustafishwa, na Yoshua anapewa jukumu ambalo Musa alitakiwa kulifanya. Na kwa nini Yoshua? Kwa sababu Mungu alimwamini analiweza. Hakupigiwa kura. Ni Mungu alimchagua. Lakini kabla Mungu kumchagua, alimuandaa na akamweka chini ya Musa ili kusudi ajifunze namna ya kufanya vile ambavyo Musa anavyofanya, ili kusudi siku ambapo Musa hayupo, Yoshua aweze kuendeleza lile gurudumu. Na hapo tunaona Yoshua akiwa vitani. Yoshua akiwa vitani. Kwa sababu vita vilivyokuwa vinaonekana katika macho ni vita vya mwili, lakini nyuma yake hivyo vita vilikuwa katika ulimwengu wa roho vinavyotengeneza yale matokeo. Na hapa Yoshua anakutana na mtu ambaye anaoperate katika ulimwengu wa roho, na sio mwingine ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusome hapo. Msomaji wangu, twende hapo.
Yoshua 15
Yoshua 5:15.
5:15. Anasema huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo.
Hapa ni wakati Yoshua yuko vitani, lakini mara ghafla akaona mtu ambaye amevalia kwa namna ya kiaskari, yaani ni mtu ambaye yuko vitani. Na Yoshua akataharuki, ukisoma kuanzia hapo juu, akamuuliza, wewe uko upande wetu au uko upande wa adui? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tunaona mahali hapa yule malaika anampatia maelekezo, na maelekezo anayompa ni kama yale maelekezo ambayo Mungu alimwambia Musa wakati akimtokea pale kwenye kijiti cha moto au kwenye kichaka cha moto. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia vua viatu vyako. Kwa nini? Mahali hapa ni patakatifu. Tunajifunza kitu gani mahali hapa? Tunajifunza kitu gani hapa? Swala la utakatifu vitani. Swala la utakatifu vitani. Swala la utakatifu vitani. Yoshua anaambiwa mahali hapa ni patakatifu, vua viatu vyako. Sasa kwa wakati ule, kwa Agano la Kale, ilikuwa ni swala ni utakatifu ulikuwa kimwili zaidi, na ndio maana kulikuwa na kutawaza na nini mikono kama ambavyo ndugu zetu wale wanavyofanya. Lakini katika Agano Jipya tunatembea nalo, utakatifu ni wa moyoni. Maana yake unapoingia vitani, pendwa, tafadhali, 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 swala la utakatifu ni la lazima. Swala la utakatifu ni la lazima, kwa sababu unapigana katika ulimwengu wa roho, unategemea msaada wa kiroho, unategemea malaika wakusaidie, unategemea Mungu na kabineti yake nzima inahusiana kitengo cha vita ihusike kwako. Lakini na wewe kama una makorokoro mtaachana, wenyewe wataenda hivi na wewe utaenda vitani, na kitakachotokea huko imani nakijua vizuri. Kwa hiyo mpendwa, kama unaingia vitani, piga hesabu. Je, hauna makorokoro? Hauna makando kando? Kwa sababu kwa 100% na kuhakikishia utapigika, na utapigika na kudabirika. Unajua kuna kupigika, lakini kuna kupigika ukadabirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama unaona kuna ishu ya vita iko mbele yako na una makando kando yako na hautaki kuyaacha, tafadhali tulia. Kama ni adui anakunyonga, akunyonge tu vizuri mpaka pale utakapoamua mwenyewe, sasa ninaacha makando kando, ninaingia vitani. Tofauti na hapo, utaingia vitani na utapigika, kwa sababu chukulia tu mfano kimwili wakati ule sasa, sinajua kuna watu ambao wapiganaji sana, hasa kwenye watoto, si ndio? Kuna watu hapo nikiwaangalia tunajua tu kama huyu jamaa mtoto anayesumbua sana, sio? Kwa hiyo kama unaona kabisa kwamba jamaa ni mkubwa, anaweza akakupiga, si ndio? Akikwambia tupigane, utasema tupigane? Utasema mm-mm. Kama atakutukana utanywea, kwa sababu unasema ukijimwambafai tupigane, unajua utapigika. Kwa hiyo bora unywee tu. Kwa hiyo kama anaenda kutafuta kaka yako mkubwa ukamsemee, hasa ndo waje wapigane wenyewe. Kwa nini? Wewe mwenyewe umejipima kwamba hapa mimi napigika. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kama unaona kuna makando kando yako, huo ni udogo wako, kaa tulia mpaka pale utapoona sasa nipo tayari, umeacha makando kando, umejiweka sawa, ingia vitani.
Kwa swala la utakatifu vitani ni la muhimu na la msingi sana. Lakini kitu cha pili ambacho tunajifunza mahali hapa, wakati wa vita vya kiroho malaika wa vita wanakuwa pamoja na sisi. Malaika wa vita wanakuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo ujue, unapoingia vitani, wakati wa vita, tambua kuna uwepo wa malaika wanahusika na masuala mazima ya vita. Tambua uwepo wa malaika vitani. Tambua uwepo wa malaika wa vita. Tambua uwepo wa malaika wa vita. Sasa usipotambua uwepo wa malaika wa vita, kuna namna unaweza ukashindwa kwa sababu haujui ya kwamba kuna malaika wa vita ambao wanaweza kukusaidia katika hivyo vita vyako. Chukulia mfano, ukiwa unacheza au kama unatazamaga mpira, si ndio? Kwenye timu kuna wachezaji wangapi kwenye timu moja? 11. Lakini mpira anayekuwa nao kwa wakati husika ni mtu mmoja, lakini ushindi unapatikana kutokana na ushirikiano wa hao watu 11 kwa pamoja. Sasa kama kuna watu 10 hapa na kuna mtu mmoja hapa, na huyu mtu mmoja hajui kama uwanjani kuna watu wenzie ambao wote wana lengo moja la kufunga, atang'ang'ana na mpira kuanzia mwanzo wa goli mpaka mwisho wa goli. Hatatoa pasi kwa sababu hajui kama kuna mwenzangu hapa, si ndio? Kwa hiyo atang'ang'ana nao tu, na hao maadui wenyewe wanajua kwamba huyu naye inaonekana hata hajui kama kuna wenzie hapa. Ndio maana anang'ang'ana tu, mwenzangu, piga pasi hapa, piga pasi hapa, piga, piga, piga. Yeye yuko busy. Anapiga hapo na msiki wanamzuia. Ampiga chenga kwanza, piga tatu, amekula ngwala chini. Amenyang'anya mpira. Lakini kumbe angejua kuna wenzie 10 uwanjani, angewapigia pasi. Pasi na huyo pasi, na huyo pasi, na huyo pasi, hatimaye goli. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe usipojua kwamba unapoingia vitani kuna malaika wa vita ambao wanakuwa pamoja na wewe, utang'ang'ana na mpira mwanzo mwisho, utakula mitama, utaangushwa, utazuiliwa. Kwa nini? Haujui kama kuna wenzio wa kuwapasia pasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunakumbuka habari ya Elisha na Gehazi. Wakati jeshi la adui limewazingira, Gehazi alishikwa na kitete kwamba sasa, oh Bwana wangu, hapa tumeisha. Hapa sasa habari yetu kwisha. Nje kuna jeshi la kutosha la adui. Lakini Elisha alikuwa ametulia mwanaume. Amerelax. Kwa nini? Alitambua juu ya uwepo wa malaika wa vita wakati huo na mahali hapo. Lakini Gehazi alitetemeka na tayari ameshashindwa kabla hata ya kuanza vita vyenyewe. Kwa nini? Hajui kama kuna malaika wa vita. Lakini Elisha yuko comfortable, amerelax, hana pressure. Lakini huko kujiamini ni baada ya kujua na kuona ya kwamba kwenye hii vita tuna jeshi kubwa kuliko hata hao ambao Gehazi anao. Na hao sio viumbe wa kawaida, hao ni malaika. Ni malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kama na wewe umekuwa ukipambana na mpira kuanzia golini, unang'ang'ana upeleke golini mwenyewe.
Sasa kuanzia leo ujue haupigani mwenyewe. Haupigani mwenyewe. Kuna malaika ambao pia unatakiwa wapigie pasi. Wapigie pasi. Pasi, pasi, pasi. Unatulishia, unatuliza ka. Unashusha, eh? Haleluya.
Amen.
Mchezo unanoga vizuri, lakini wewe uking'ang'ana mwenyewe mpaka golini ni ngumu kuweza kutoboa. Haleluya. Sasa kuna somo inaitwa angelology. Nasema angelology. Angelology. Ambalo linahusiana na hao malaika. Malaika wapo kwenye vitengo tofauti na wana majukumu tofauti. Sasa kwa neema ya Mungu tukifika huko tutajifunzaga huko, lakini pia na wewe kama ukiwepo. Kwa sababu somo linaweza likawepo alafu wewe haupo. Kwa hiyo hapa kwenye mfano wetu wa pili tunaona ya kwamba unapoingia vitani swala la utakatifu ni la msingi. Jambo la pili, utambue uwepo wa malaika ambao uwapigie pasi kwa jinsi gani, na ni somo jingine tutajifunza wakati mwingine. Kwa hiyo tuelewe haya mambo mawili kutokea kwa ndugu yetu Yoshua katika sehemu hiyo. Okay, tuangalie mfano wa tatu. Tuangalie mfano wa tatu. Mfano wa tatu wa vita vya kiroho ambavyo vimewahi kupiganwa ni vita ambavyo tunaikuta kwenye kitabu cha Waamuzi.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amina.
Mimi nataka niulize hapo kwenye hao malaika unawapigia pasi. Unawapigia pasi kwa namna gani? Kwa sababu wakati unapofanya huduma umuone malaika kwa kumpigia pasi, tunatumia kwa mtindo upi kwa kumpigia pasi huyo malaika?
Haya. Malaika unampigiaje pasi? Swali la Baba Liki. Sawa? Sawa, unampigiaje pasi? Sasa au unataka kusema kitu? Unataka kusema kitu?
Hapa nitaka kusema tu kwamba ukiwa katika uwepo au kiroho safi utajua utapigaje.
Ah. Sawa. Sasa na mimi nikijazia hapo kwa Bwana Kennedy. Unapochukulia mfano rahisi, unapomwombea mtu mwenye pepo, sawa? Unapomwombea mtu mwenye pepo. Sasa chukulia mfano Baba Biki, sawa? Unamwombea huyu hapa, yani huyu hapa, unaona huyu ndio mwenye pepo. Hebu fanya kumwombea. Fanya tu kumwombea, yani huyo ndio mtu, eh?
Wewe pepo, ninakuamuru kwa jina la Yesu, mtoke mtu huyu. Hapo
Endelea.
nimeshamkemea.
Endelea. Tayari ameonyesha hajatoka sasa hapo bado, yani bado hajatoka.
Toke kwa jina la Yesu. Toke kwa jina la Yesu.
Endelea, hajatoka.
Hapo sasa hapo amesha unapomkemea hapo tayari, hapo anakuwa tayari anatoka kwa sababu hapo anapigana na Mungu. Anapigana na Yesu.
Sawa.
Wewe ni kutamka tu, lakini mpiganaji Yesu mwenyewe ndo anayepigana, kwa sababu unamwamuru kwa jina la Yesu na unamtoa kwa jina la Yesu.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo unapotamka vile tayari naye Yesu ndo anafanya mashambulizi. Sasa sisi ni kutamka tu. Sasa sijajua kama labda inakuwaje hapo, ndio maana nikauliza kwamba malaika unampigaje pasi ili akusaidie.
Pigaje hasi. Aha. Sawa. Sasa kwa maelezo mafupi tu na ya kueleweka, sawa, ni kumwambia malaika ashughulike. Sawa? Kumwambia malaika afanye nini?
Shughulike.
Ashughulike. Sawa? Sawa Bariki.
Labda na mimi naweza
Ngoja kwanza hapo umenielewa?
Kwa sababu tunakemea hapa mapepo, sijawahi kusikia hata mtumishi wa Mungu anasema malaika ashughulike na huyu mtu.
Sasa mimi nimekuongezea hiyo.
Kwa sababu sisi tunajua tu jina la Yesu ndio lenye mamlaka ya kufanya vitu vyote.
Mimi nimekuongezea hiyo. Sawa, Ngosha tusikize Ngosha, eh? Ngosha unataka kusema?
kwa mimi katika ufahamu wangu na jinsi ya nilivyopata mafundisho ni kwamba sisi ambao ni binadamu, si ndio? Yaani katika mazingira yote tunayoishi unaweza ukawa na vita ambao ya kiroho tuseme.
Unaona? Sisi tuna walinzi malaika ambao wanatulinda hata kwenye mapito yetu tunakopita, malaika wanakuwa pamoja nayo. Lakini kwa ukiwa unaomba kwa jina la Yesu, Yesu anatuma askari ambao ni malaika wakuja kukupigania vita yako. Unaona? Kwa hiyo sio kwamba kusema kwamba Yesu anashughulika, yani yeye anatuma malaika wanakuja kukupigania hiyo vita yako. Na hata katika Danieli tunaona kwamba walitumwa malaika kwenda kupigana na hiyo vita kwa mfalme ambaye alikuwa anawapiga wana wa Israeli. Unaona? Kwa hiyo lazima utambue kitu kama hicho.
Sawa. Kuna kitu umeongeza au umepunguza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, sasa
Kwa hiyo ngoja nimalizie.
Malizia.
Una uwezo wa kuita malaika. Sisi tuna amri ya kuita malaika kwenye vita yetu. Unaona, kutumia jina la nani? La Yesu.
Sawa.
Unaona? Unaita malaika wanakuja kupigana na hiyo vita yako.
Haya, muuliza swali vipi? Sawa. Muuliza swali anasema sawa. Sawa? Haya, tuendelee. Tukiangalia kwa Waamuzi sura ya 5 mstari wa 20 hapo tunakutana na kitu kingine katika vita vya kiroho. Tunakutana na vita ambayo tunaona kuna uhusika mkubwa katika ulimwengu wa roho. Na vita hii ilipiganwa wakati ule ambapo taifa la Israeli likiongozwa na mwamuzi wa kike aliyeitwa Debora. Na wakati huo kulikuwa na adui moja ambaye amesumbua sana aliyeitwa nani? Sisera. Na Mungu kwa kuwaheshimisha wanawake wakati wa uongozi wa mwanamke, na akamtumia mwanamke kuweza kumuua huyo adui aliyekuwa amesumbua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukisoma hapo kwa wakati wako kwa marefu na mapana, utaona ni kwa jinsi gani huyu mwanamke alitumia maarifa ya, tuseme, alitumia nguvu ya yeye kuwa mwanamke. Sio, nielewa? Alitumia nguvu ya yeye kuwa mwanamke kumwangamiza adui aliyesumbua taifa. Okay. Inawezekana hujawahi kupanda ndege kama mimi. Mimi sijawahi kupanda ndege. Sawa? Lakini kwenye gari hizi gari za mikoani umeshapanda panda, si ndio? Hata kama ulikuwa mwaka juzi au mwaka 5 6 iliyopita. Lakini hujawahi kupanda. Kuna wahudumu ambao siku hizi wako kwenye mabasi na wamechukua hiyo kutoka kwenye namna ya wale wahudumu wa kwenye ndege. Tunaona vizuri? Wale wahudumu kazi yao ni customer care. Kuhudumia kule ndani na nini, kugawa soda, sijui nini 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 vile vya kudanganyia kusudi hela yako uone imeenda kihalali. Lakini vyote umevinunua tena kwa bei ya juu kuliko ambavyo ungenunua nje ya basi. Vyote viko kwenye nauli yako. Okay, nataka nikuelekeze hapo ni kitu gani? Mwanamke ana nguvu ya yeye kuwa mwanamke. Yaani wewe kwa jinsi Mungu ambaye amekuumba kuwa mwanamke, tayari wewe una nguvu ya ziada. Sawa? Ehe. Sasa huyu mwanamke Yaeli alitumia nguvu ya yeye kuwa mwanamke kumwangamiza huyu Sisera. Sasa sio somo langu huko, na kurudisha hapa vizuri. Nachotaka nikuonyesha hapa ni kile ambacho Debora pamoja na wenzie wanakiimba kwenye wimbo wa kumtukuza Mungu, jinsi ambavyo anawashindia kwenye vita dhidi ya Sisera. Na katika vita hiyo Nisemeje? Nataka neno la Kiswahili. Wacha niseme kwamba anathibitisha. Lakini kwa Kiingereza tunasema ana acknowledge. Ana acknowledge, anatambua uhusika wa malaika katika ushindi wa ile vita. Haleluya. Sasa 20 hapo tusomee msomaji wangu.
Anasema walipigana kutoka mbinguni, nyota katika mienendo yao zilipigana na Sisera.
Nyota kutoka
mbinguni.
Na nyota zinazozungumzwa hapo sio nyota hizo unazoziona za usiku zinazoonekana juu, bali ni malaika. Tunaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona uhusika wa malaika ambao wamehusika mahali hapo. Bali msikilize kijana. Kwa hiyo tunaona hapa ni kwa jinsi gani malaika wanahusika katika vita ambavyo kila siku, kila mara, kila wakati wa vita vyetu vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yetu, katika nyakati zote, katika mahali popote, tujue na kutambua ya kwamba hawa malaika wapo na wanatenda kazi. Sawa? Sasa kwa mfano nitoke kwa Baba Niki, labda nikitumia mfano huu Baba Niki atanielewa vizuri. Mama Amani. Mama Amani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, shusha hiyo. Ukizungumza miaka kama 20 nyuma au 30, hicho alichovaa Mama Amani kukipata ilikuwa ni nadra sana au hakikuwepo kabisa. Tunaona vizuri? Lakini hicho kifaa Mama Amani leo anakitumia. Sawa? Kwa nini unavaa miwani mama?
Macho sioni nikisoma maandishi.
Macho haoni kusoma kwenye Biblia. Lakini ingekuwa ni miaka 20, 30 iliyopita asingeweza kusoma Biblia. Kwa nini? Macho haoni. Tunaona vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujue na kuona kwamba hiyo miwani leo hii Mama Amani anaweza kusoma Biblia. Lakini ingekuwa miaka 20, 30 iliyopita asingeweza kusoma Biblia. Mama Amani huyo, lakini hiyo miwani leo inatumika na inafanya kusoma Biblia. Tunaona vizuri? Sasa nachotaka nikueleze ni kwamba malaika yawezekana kukusaidia bila wewe kujua. Lakini ungejua kuna uwepo wa malaika ungefaidi zaidi. Umeelewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo yawezekana malaika amekuwa ikusaidia, lakini kama ungejua malaika yupo na ungemtumia kwa faida zaidi. Kwa hapa tuelewe, okay, tumeomba kwa jina la Yesu, tumeomba kwa nini na nini na nini, si okay. Lakini baada ya kujua na kutambua kwamba kuna uwepo wa malaika na wanafanya kazi, na ukichukua na kuitumia itakusaidia zaidi. Hello? Haya, kwa hiyo tunaona uhusika na utendaji wa malaika kwa jinsi ambavyo wanafanya kazi na mambo yanaenda vizuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, tuangalie mfano wa nne. Tuangalie mfano wa nne. Tuangalie mfano wa nne. Mfano wa nne katika historia ya vita ambavyo vimewahi kupigana. Katika historia ya vita ambavyo vimewahi kupigana. Ni vita ambayo tunaipata kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 17.
Kitabu cha Kutoka sura ya 17 ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 8 mpaka 13. Kutoka sura ya 7 sura ya 17 mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Hapa tunakutana na habari ambayo yawezekana tunaijua vizuri au tumesikia mara kadhaa. Ni habari ambayo imehusisha pande mbili kwa wakati mmoja. Pande mbili kwa wakati mmoja. Upande wa kwanza ukiwa katika ulimwengu wa roho, upande wa pili ukiwa katika ulimwengu wa mwili. Upande wa kwanza ukiwa katika ulimwengu wa roho na upande wa pili ukiwa katika ulimwengu wa mwili. Na vita hivi vilipiganwa katika ulimwengu wa roho na vinatokea katika ulimwengu wa mwili kwa wakati ule ule. Kwenye mipira nasikiaga lakini kuna kamati za ufundi. Nenyewe nasikiaga kamati za ufundi. Sasa kuna ule ufundi ambao benchi la ufundi sijui na nini na nini inayofahamika, makocha sijui na nani na nani, lakini kuna wengine ambao ni wazee fulani ambao hawana taaluma yote ya mpira na nini, lakini wako kwenye kamati ya ufundi. Ufundi wao uko wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Wakati wachezaji wako uwanjani, kuna wengine wapo kilingeni. Tunaelewana vizuri? Kama unafuatilia masuala ya mipira hasa yale ya zamani zamani kidogo, unaweza kuwa unafahamu hizi habari. Unaweza ukashangaa golikipa yuko kwenye goli lake comfortable kabisa, lakini inapigwa shuti, baada ya kuidaka anachomoka ndoki, anakimbia. Sasa mtafute baadaye vizuri. Vipi, mbona ulikimbia ukaacha goli wazi mpira ukaingia? Atakwambia alichokiona. Wewe unaona mpira wewe unaenda, lakini anachokiona sio mpira. Haleluya. Kwa hiyo kujisalimisha, anaamua kuchonchora na hatimaye goli linaingia. Imechezeshwa huko kilingeni. Sasa hapa kulikuwa na Musa. Kulikuwa na Musa kwenye ulimwengu wa roho. Kulikuwa na Aroni. Kulikuwa na Huri kilingeni hapo, kwenye kilinge cha Mungu, lakini sio kile kilinge liko huko naendaga kule. Kwenye kilinge cha Mungu hapo. Lakini kwenye ulimwengu wa roho huku kulikuwa na Yoshua. Yoshua pamoja na wanajeshi. Sasa hawa walitegemea ushindi kutokea hapa. Kama hawa wameshindwa kufanya yanayotaka kufanyika, hawa wameshindwa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu msomaji wangu tusomee hapa.
Tasoma. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu kutoka ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Musa nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri Wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi akatwaa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Tunaona hapa vita vinapiganwa katika ulimwengu wa mwili, lakini huku kuna watu wako vitani katika ulimwengu wa roho. Na hapa Musa akanyanyua mikono na huku wanapata ushindi. Ikafika mahali mikono ikachoka, mikono ikishuka, huku akina Yoshua na jeshi lake wanapigwa. Sasa ikabidi hawa ndugu wawili wamsapoti kushika mikono ili kusudi mikono ibaki kwa juu. Na baada ya kumsaidia kwenye hilo, wakamwekea na jiwe hapo, akakaa na mikono ikabaki ikiwa imenyanyuka. Hawa wakapata ushindi wa 1-1. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu walokole ninaomba tuelewe vizuri. Halo?
Amina.
Walokole tupo? Walokole tupo?
Tupo.
Kuna kitu naomba tuelewe vizuri. Tunafanya vitu kwa imani. Sawa? Na tunapata matokeo kwa imani. Lakini tukiacha maarifa tutabaki na imani. Halafu kuna mahali tutapigika na kuchapika na imani zetu tukiwa nazo. Au tumeshawahi kupigika au mpaka leo tunapigika na imani tunazo. Halo? Mungu ambaye alimwambia Musa afanye hii kazi alikuwa hajalala. Alikuwa macho kodo. Sawa? Na wakati Yoshua anaingia vitani kupigana, Mungu alikuwa hajalala, alikuwa macho kodo. Nazungumzia tu macho kodo kama vile mwanadamu, sio nielewe vizuri. Sasa wakati Musa amenyanyua mikono, mikono haikupigana kule. Sawa? Mikono haikufanya nini? Haikupigana kule. Lakini kwa sababu Mungu anatenda kazi kwa kutumia STK. Unaijua hiyo? Unaijua hiyo? Sheria, taratibu, kanuni. Mungu anafanya mambo kwa kutumia sheria, taratibu na kanuni za ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Musa huyu huyu ambaye alitumwa na Mungu alitakiwa kwa mujibu wa SDK inatakiwa anyoshe mikono na ndipo ushindi utapatikana. Kwa hiyo kama yeye angesema yeye ana kiburi, ninaamini Mungu atafanya, ninaamini Mungu atatenda, wangepigika, wangechapika, wangeuawa. Halo? Mungu huyo huyo aliyeumba mikono, sawa, na ndiye ameipatia stamina na nguvu ya kuweza kunyanyuka, na anajua mikono inachokaga, sawa, lakini haikubadilisha ya kwamba huyu mtu kwa kuwa ameomba, amenyanyua mikono kwa ajili ya kusaidia hao watu wasishindwe. Kwa hiyo ile kanuni ya kwamba anatakiwa anyanyue mikono, Mungu aivute, hapana. Mikono iliposhusha, Mungu na yeye akashusha. Halo? Halo? Anaangalia SDK inasema. Sasa hapa Haruni na Huri na wenyewe hawakutia kiburi kwamba hii vita si ya Musa, sisi tunaangalia tu Musa, tunaangalia tu Musa. Na wenyewe wakajua position yao ya kumsaidia Musa ili kusudi haya mambo yawe. Lakini hawa Haruni na Huri hawakuthubutu kwamba wewe umechoka, Kaa pembeni. Na sisi mikono tunayo, na sisi tuna Mungu kama wewe, wacha sisi tunyoshe mikono. Na Yesu kwa mikono. Na Yesu ameumbwa na Mungu. Si wanamwamini Mungu huyo huyo. Lakini at that time, kwa mujibu wa ATK, mikono inatakiwa kunyanyuka ni nani?
Musa.
Sasa ndipo hapo mlokole, naomba uelewe mahali ambapo Musa anatakiwa anyanyue mikono, wewe usijitie kunyanyua kikwapa chako na wewe unyanyue mikono. Halo? Wewe unatakiwa kufanya ni kumsaidia Musa anyanyue mkono, na sio wewe kujitia kimbele front kama nawe una mikono unyanyue. Nguvu unaweza kunyanyua, inawezekana Musa amechoka sawa, lakini wewe kwa wakati huo, kama Yoshua wakati huu alikuwa askari jeshini, Musa amekaa katika ulimwengu wa roho, lakini baadaye Musa baada ya kuondoka, Yoshua alikuja kukaa kwenye nafasi. Kwa wakati ule Yoshua angesema atoke jeshini awache wanajeshi, kwa kuwa Musa amechoka, yeye aje anyanyue mikono, mambo yasingekuwa. Kwa wakati huo yeye atakiwa akae hapa, wakati huo Musa atakiwa akae hapa, wakati huo Musa na yeye anahitaji Haruni na kina Huri wa kumsaidia mikono inyanyuke. Sasa wewe nikuulize, unajijua upo position gani hapa? Wewe ni Yoshua au wewe ni mwanajeshi au wewe ni Musa au wewe ni Haruni na Huri? Ukishindwa kujijua utakurupuka kutoka hapa jeshini uje unyanyue mikono na mambo hayatakuwa. Subiria, kama Mungu atakutoa hapa akupeleke hapa akulete hapa, kwa wakati wake itakuwa. Lakini kama wewe Mungu amekuweka hapa kwa ajili ya kuhakikisha Musa amenyanyua mikono, tafadhali usiseme kwamba wewe mzee umechoka, kaa pembeni, vijana tuna nguvu, tunaweza kufanya, tunanyanyua mikono. Tena tuko wawili, wewe mmoja, wewe mikono miwili, sisi mikono minne. Subutu. Haiji hivyo. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja ujue nafasi yako. Siku moja nitakuja nikufundisha somo zuri. Wapendwa, haleluya. Mungu azidi kunipa uhai. Sasa hapa tunaona katika vita vya kiroho unatakiwa ujue position yako kwenye hiyo vita. Unatakiwa ujue nafasi yako kwenye hiyo vita. Je, wewe ni Musa? Kama wewe ni Musa, usisubiri kwamba kuna kina Haruni, kuna kina Huri, kwa kuwa mimi nimechoka, wenyewe watafanya. Kufanya kwao ni kuhakikisha wewe mikono imesimama juu basi. Na ukizingua Mungu anakuondoa na ndipo hapo ataweka. Lakini hawezi kaweka kina Huri na kina Haruni mahali hapo kama wewe bado huko mahali hapo. Tunaona vizuri? Kila mmoja ajue nafasi yake kwa wakati. Halo? Jamani, mimi nashangaa kwa wapendwa humu ndani. Inafika mahali Jumapili nasimama hapo kusema jamani, nani mhudumu? Watu kabisa zaidi ya 50 hapa ndani, na watu wengine waliweka mikono hapa kama wahusika wa hapo, mikono yaani fika mahali wahudumu ni wale wale. Akikosa ngosha atakuwa binti ngosha, atakuwa ni furani, atakuwa ni furani, imeisha. Halo? Halo? Okay, wewe kwenye uhudumu unaona majukumu mengi sana, pengine namna gani? Basi ndio sasa uleki Jumamosi hapa. Kuna hiki penyewe yaya. Haya, wewe uko busy sana na nini? Okay, basi sasa hapo uje utupambie. Kupamba na penyewe yaya. Sasa wewe unafanya nini sasa? Kwa wewe ni kuja tu Jumapili. Ikifika imeondoka mpaka Jumapili tena amedeki nani, amevuta kiti nani, haikuhusu. Kuombea wachungaji hautaki. Nikitokea bwana wachungaji, wachungaji wenu unasikia? 1 2 3. Hata kuombea yaya. Likitokea jambo wa kwanza.
Haleluya! Haleluya!
Tuseme.
Sasa wewe lazima ujijue. Kama Faraja anajua yeye kwenye mitambo pale, akitoka nyumbani, hata kama asubuhi hajapiga mswaki, anajua lazima kwanza aje awashe vyombo hapo.
Amina.
Faraja anajua majukumu yake. How about you? Msukuma zungumze Kiingereza kidogo asisitize. How about you? Yani ni kande kabisa. What about you? Kama Faraja anajua majukumu yake, wewe tu kuja tuko hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ndani ya kanisa la JCC hakuna mshirika wa kawaida. Kama wewe hauna kitengo, nitakuja nikupatie kitengo. Vipo vingi mno. Kuna mtu mmoja nimempatia kazi ya kuhakikisha hiyo saa inahesabu. Imemshinda. Ile pale saa ile pale. Kuhakikisha tu kwamba ile saa inahesabu, imemshinda. Okay, hata kama hana hela basi aje niambie mchungaji, ile kazi ulionipa kwa kweli nimekosa hela betri ya haya. Alafu kuna mtu ataenda siku moja mkabidhi watu wawili watatu wachunge. Kweli umeshinda kuchunga saa ile pale ambayo haiongei. Leo hii upewe watu wawili watatu kweli uchunge. Kuna vitu vingine vidogo sana kabla ya kusimama katika position ya kuongoza watu, Mungu anakupa vitu vidogo vidogo. Na unaweza kushangaa tu mtu ame sawa, turudi hapa. Sasa ninaomba nikimalizia. Kila mmoja katika kanisa, kila mmoja katika vita husika, ujue position yako. Ujue position yako. Okay, wewe yawezekana una tiba nyingi, una mambo mengi, una ubize mwingi, sawa. Ratiba zinatofautiana na mambo mengine yanatofautiana. Okay, basi weka ratiba zako zote, lakini useme mimi kwenye kufagia, kwenye uhudumu ya nini nini ya, lakini kwenye mkesha Ijumaa, lazima niende nikaombe kwa ajili ya kanisa, niombe kwa ajili ya taifa, niombe kwa ajili ya, yaani mimi kwenye mkesha lazima niende. Unajua watu basi mimi ni position hapa. Nanielewa vizuri? Sasa wewe kila kitengo ya. Ijumaa kwenye mkesha hapa, I say ilikuwa fantastic. Unaelewa nikisema fantastic? Yaani waliokuwepo, kama mlikuwa majirani, mlikuwa mnasikia sikia huko, sio kwingine, ni hapa, ilikuwa hapa. Unaelewa? Nimefika hapa nimekuta watu wawili hapa. Na mimi nikawa watatu. Hu ha hi ha, wakaongezeka wawili. Wakawa watu. See. Wewe acha. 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 Yaani nikatamani sisi watafute wewe iko wapi? Huku mambo yamewaka juu. Nani mama Diki, mama Diki alikuwepo. Mama Mani, yaani tamani wakosha. Yaani kuna mambo yanatokeaga hajirudii ujue. Lakini yote hayo kuna watu wameamua kutoka ndani. Iwe kwa miguu, iwe kwa usafiri, iwe kwa lifti, iwe ni mvua, iwe ni jua, lazima kwenye mkesha niende. Umeelewa?
Amen.
Wengine wakatia kauzibe uzibe kidogo. Walifurugua huko. Walikuja bila kupenda chapo daraka. Tena na Zakaria tulikuwa naye, msahau kwenye rekodi. Alikuwemo Zakaria. Wakosha. I say ilikuwa ni fantastic. Tunamalizia. Jamani, kipindi kimeisha. Kipindi kimeisha. Kipindi kimeisha basi. Lakini kwa kusum up, kila mmoja ajue kwamba umesimama wapi, kama ni kusafisha viti kwamba jamani, yani mimi kwenye viti hapo mniachie kitengo. Kwenye kupanga, yani mimi hiki ndio kitengo changu. Chochote tu kiwe chooni pale, unajua kuna mambo mazuri sana pale. Kwamba jamani mimi haijalishi amepangwa nani zangu wala vipi. Chooni pale mimi yani kitengo changu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya unajua kuna jamaa mmoja, kuna mtu mmoja hapo mimi natamani niwe nampanga tu, niwe nampanga tu. Kwa sababu kila kimpanga unaona kuna kitu kikubwa kimefanyika. Sasa kwani kanisa la kwake? Wote sina kwetu eh? Wenyewe tumepewa tu dhamana ya kuongoza, lakini mchungaji Chuku na yeye hapa hizo kanisa lake, jue. Sawa? Mchungaji Frank ni kanisa la kwake. Tumepewa tu dhamana ya kuongoza. Kanisa ni la kwetu wote.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa kama ulikuwa unarudi nyuma nyuma kwamba haya mambo ya kina fulani ya kina fulani ya kina fulani. Alafu wengine hata kwa sababu tu sadaka. Mtu anajua kabisa yupo kwenye zamu. Kukaa hesabu sadaka shida. Unajua jamani, hakuna mtu mimi nampenda hapa JCC amejitoa kwa moyo na mwili kama Ngosha.
Amen. Amina.
Jamani,
Amina.
Ngosha kwa kweli awe zamu asiwe zamu, mwenye zamu hajielewelei, Ngosha yuko kazini. Ukikuta maandishi yamekaa katika fomu ya italic, unaijua ile italic hapa, ibada ya Jumapili tarehe 31 mwezi fulani, jua ni kazi ya Ngosha. Jamani, huyu baba kwa kweli, yaani kwa kweli, yaani Mungu anakuona tu, Mungu anakuona tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa yote anafanya Ngosha, leo anafanya ipi sasa? Kama uwezi yote basi ombea kanisa, sawa? Hata ukiwa nyumbani lakini uombe, sawa?
Na wamama walo nje hapo.
Na wamama, na nyinyi hongereni wamama. Kuna kazi nzuri imefanya huko mjini, safisha vizuri.
Amen.
Barikiwe sana. Lakini sasa fanye zaidi na zaidi, sawa?
Amina.
Fanye zaidi na zaidi. Sasa kila mmoja ajue position yake kwa wakati wake, na Mungu atajitukuza na mambo yatakaa vizuri. Basi kwa leo tutakomea hapo, muda wetu umekwisha. Nikaribisha maswali matatu kama yapo.